Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Filipo
Isdor Mpango amefungua rasmi maonyesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Katika ufunguzi wa maonyesho haya amewashauri wizara za kilimo na uvuvi kuungana na Jeshi la Kujenga Taifa ili kuinua vijana na wanawake katika sekta ya kilimo.
Ndugu wananchi, kwa kutambua mchango wa vijana na umuhimu wa kuongeza fursa za ajira, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi zimeanzisha mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora. Naambiwa kwa lugha ya hapa Mbeya ndiyo inayoitwa Building a Better Tomorrow au kwa kifupi BBT. Sasa katika mradi huu, nikianza na upande wa Wizara ya Kilimo, kuna vituo atamizi 13 ambapo vijana 812 ambao kati yao wanawake ni 282 na wanaume ni 530. Hawa wameanza mafunzo ya kilimo biashara. Kwa upande wa sekta ya mifugo na uvuvi, jumla ya vituo atamizi 8 ambao vina jumla ya vijana 238 na kati yao wanawake ni 71 na wanaume ni 167, nao wanaendelea na mafunzo ya kunenepesha mifugo. Na lengo la vituo hivi ni kuwawezesha vijana kupata uzoefu katika kuanzisha na kuendesha miradi ya kilimo na ufugaji kibiashara, pamoja na kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa mazao bora ya mifugo, malighafi kwa ajili ya viwanda nchini na kuongeza fursa za ajira. Kwa dhati kabisa ninamshukuru na kumpongeza kiongozi wetu Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kutoa msukumo katika uwezeshaji wa vijana kupata ajira kupitia huu mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora. Hivyo ninawasihi vijana wa Kitanzania, wakati ni huu, changamkieni fursa hizi ili kujipatia ajira na kukuza uchumi wenu binafsi na taifa kwa ujumla. Aidha, ninazielekeza wizara za Kilimo, Mifugo na Uvuvi kuona namna bora zaidi ya kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ili vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, hasa wale wanaojitolea, wapewe kipaumbele kushiriki katika programu ya BBT.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema kwa sasa mpango uliokuwepo ni kuongeza kipengele cha kuwahusisha vijana wa JKT kuwa na mashamba.
Leo hii tumeshuhudia hapa makamu wa rais akiweza kuyazindua maonyesho haya, na katika maelezo yake aliweza kutoa maelekezo, na moja maelekezo aliyotoa ni kuhakikisha kwamba eneo la kilimo, mifugo pamoja na uvuvi linaangaliwa kwa jicho pana sana, na zaidi alilenga kwa upande wa vijana, kwa sababu vijana hata katika sensa ambayo imetoka kufanyika hivi karibuni ndio inaonekana lina watu wengi sana kwenye nchi hii. Kwa hiyo alisisitiza, na katika ule mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakwenda kupata mafunzo katika vile vituo atamizi, na imeelezwa wazi kwamba kuna vituo 13 kwenye upande wa kilimo, lakini kuna vituo 8 kwenye upande wa mifugo na uvuvi, kwamba vijana wale sasa isiwe tu wale ambao wamepatikana, bali hata vijana ambao wanahudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, hususani kundi la kujitolea. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais ametoa agizo kwa Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuweza kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, hasa Jeshi la Kujenga Taifa kwa wale vijana ambao wanahudhuria mafunzo yale ya kujitolea, na wenyewe waweze kuhusishwa katika mpango huo. Na tayari Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia Jeshi la Kujenga Taifa walisha saini makubaliano kwa maana MOU na Wizara ya Kilimo, na sasa hivi mpango uliokuwepo ni kuweza Kurudia tena yale makubaliano na kuweza kuongeza kipengele cha kuwahusisha sasa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa katika ule mpango wa serikali wa kuwa na mashamba nundu. Lakini pia vile vile hivi karibuni tunatarajia MOU itasainiwa kati ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia Jeshi la Kujenga Taifa katika upande wa ufugaji na uvuvi, ili sasa vijana ambao wanahudhuria mafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa na wenyewe waweze kuhusishwa katika mpango huo maalum.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Nane Nane vya John Mwakangale hapa jijini Mbeya, Sajini Hemedi Athmani wa SUMAJKT TV. Mkono wa kamera ni Koplo Usna Gambi. Endelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter na Instagram.